Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania Ashley Nassary hajafurahishwa na kile kitendo ambacho kimefanywa na Mfalme Zumaridi baada ya wimbo wake maarufu kwelikweli ambao ulifanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri, wimbo wa Sina Jina, yani hana jina jingine zaidi ya jina la Yesu ambalo analitumainia. Kwenye ibada ambazo anaziendesha Mfalme Zumaridi, wakati akiendesha hizo ibada walikuwa wakiimba nyimbo za kuabudu. Ni nyimbo nyingi ambazo walikuwa wakiziimba ambazo zimekuwa nyimbo maarufu, zinaimbwa makanisani na zikitaja jina la Yesu, jina la Mungu. Sasa yeye kwenye hayo maeneo Zumaridi pamoja na wafuasi wake walikuwa wakizitoa, haya wanazi remix, wanaweka jina Zumaridi sehemu ambapo Yesu anatajwa wao wanatoa. Ni pamoja na wimbo wa Sina Jina ambao umefanyiwa hiyo remix ya kutoa jina la Yesu na kuweka jina Zumaridi. Ndicho ambacho wamekifanya Zumaridi pamoja na wafuasi wake. Mfano tu kidogo kwa kile ambacho kimeimbwa, naomba usikilize hapa alafu uje usikilize ujumbe wa Ashley Nassary baada ya wimbo wake kufanyiwa remix ya namna hiyo. Mimi ni Pastor Kadushi, unaisikiliza hii na unaifuatilia. Hii ni Kadushi Media. Usiache kusubscribe, like na kucomment.
Sina jina lingine ila jina Zumaridi, jina lenye nguvu, jina lenye uweza.
Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa ASHLEY NASSARY na nimeona niliweke sawa jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kutokana na ile clip iliyotembea ya wale ndugu ambao wako katika ibada wakitumia wimbo wa Sina Jina Lingine na kutoa jina Yesu na kuweka jina la Mungu wao. So mimi kama mimi binafsi swala limenigusa na limenisikitisha kwa namna moja ama nyingine, na najua pia limegusa watu wengi sana kwa sababu wimbo umehudumia mamilioni ya watu, umegusa maisha ya watu. Kwa hiyo watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine. So kitendo walichokifanya wale ndugu sio kitendo kizuri, ni kitendo kibaya, kwa sababu tunaposema wimbo wa Injili moja kwa moja ni wimbo ambao unalenga katika kuinjilisha, katika kufanya injili ya Yesu Kristo, kulitukuza jina lake na kuliadhimisha jina lake pia. Kwa hiyo walichokifanya ni kitu ambacho kiko kinyume na nia halisi ya wimbo na mtunzi pia wa wimbo. Najua wengi wamekuwa wakisubiri kuona kwamba reaction yangu ni nini juu ya hichi kitu. Kwa hiyo mimi kama mimi sijapendezwa na hichi kitendo, na japokuwa sio kitendo cha kushangaa sana, kwa sababu kinachotokea au kilichotokea ni kitu ambacho kilishaandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kutokana na majira na nyakati tulizo nazo si kitu cha kushangaa, lakini kwa kweli nafikiri waangalie namna nyingine ya kutumia hekima katika ibada zao. Otherwise ikiwezekana waangalie namna ya kutengeneza nyimbo ambazo zinaweza zikawa favor katika ibada zao, lakini si katika namna ambayo wamefanya. Kwa hiyo mimi kama mimi ASHLEY NASSARY, swala nimeshalifikisha mahali husika, nimeshalipeleka mahali husika na nafikiri wataipata taarifa. Mimi kama mimi ningependa kutokana na kwamba Watanzania wameumia, wamejisikia vibaya, itakuwa ni hekima kama hawa ndugu wataomba msamaha au wataomba radhi kwa kitendo ambacho wamekifanya. Kwa hiyo mimi kama mimi sina cha kusema, lakini nafikiri swala nimeshalifikisha mahali husika. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo poleni, tuendelee kuomba, tuko katika nyakati za mwisho na hizo ni mvua za rasharasha, utaona mambo mengi sana. Kwa hiyo Mungu awabariki, tuendelee kuomba na endelee kuniombea pia. God bless you. Amen.